Huu mwaka tumedhamiria ubaya kweli kweli, na lazima tuutekeleze ubaya, tena kwa ubaya kweli. Na mwaka huu kila mwanasimba lazima atambue ya kwamba mwaka huu sio mwaka wa kucheka na kima. Kila mwanasimba atambue ya kwamba tupo kwenye mapambano makubwa. Mambo ya utani, mambo ya nini yaendelee kama kawaida, lakini tunapokaa kufanya kazi zetu, kazi zifanyike hasa hasa, kazi ifanyike kazi ya maana, kwa sababu huu ni mwaka wa ubaya ubwela. Hakuna kucheka na mtu mpaka tutimize malengo yetu. Wanajivunia wametufunga katika mechi yetu ya dabi, lakini sisi tunajua tumefungwa na nani siku ile. Hatujafungwa na wao, hawana uwezo wa kutufunga hawa. Hata tungecheza siku mbili katika ile mechi, uwezo wa kutufunga hawana. Yupo ambaye alitufunga katika huo mchezo na kesi yake ipo kwenye kamati husika, tunasubiri hukumu tu. Huyo ndiye ambaye ametufunga hivi sisi. Sigune baba. Isingekuwa tumefungwa na huyo, asingeshtakiwa kwenye kamati yao. Ameshtakiwa kwenye kamati yao kwa sababu ametufunga na tunasubiri hukumu. Huyo ndiye akatufunga sisi, sio wao. Wao hawana uwezo wa kutufunga sisi. Kama kila kitu kingekuwa sawa, tungemfanya kama alivyomfanya Tabora United siku ya jana. Hawana timu ya kutufunga hata kidogo. Ukiangalia aina ya wachezaji wao waliokuwa nao, tuliwaambia, mzee wangu hebu simama kidogo.
Simulizi ni nyingi, lakini simulizi zenye mvuto na kusisimua ni chache.
Wamesajili wachezaji wa umri kama huu mzee.
Ni simulizi ya ligi kuu ya NBC.
Mpaka wanalala kwenye benchi. Wanalala usingizi kwenye benchi.
Funga mkono babu.
Huyu ndio Aziz Ki huyu.
Sasa mchezaji kama huyu sisi anatufungaje? Na mnawaona wanalala kwenye mabenchi. Alafu hawajui kusoma mazingira. Mechi zao wanaweka usiku. Usiku wazee wamechoka, wamelala.
Young Africans wakiwa wenyeji wakiikaribisha Tabora United, mabingwa watetezi Yanga, mabingwa wa kihistoria Young Africans wakiwa wanasaka alama tatu dhidi ya Tabora United ambayo sio tu kwamba inasaka ushindi wa kwanza mbele ya Yanga, bali inatafuta walau goli la kwanza.
Nini tena? Usiku watu wa wazee hawaoni. Jana Chikola alikuwa anaweka tu. Mzee kapumzika golini pale. Tuangalie magoli kwanza.